Wa Juma Shabani atua Yanga. Unaambiwa leo uongozi wa Yanga unatarajiwa kumpokea rasmi beki wa kulia wa ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast Kouassi Attohoula Yao kwa ajili ya kukamilisha shughuli ya kusaini mkataba kisha kutambulishwa rasmi kama mrithi wa Juma Shabani ndani ya kikosi cha Yanga. Chanzo chetu kutoka Yanga kimeliambia Sports Extra kuwa tayari nyota huyo amekwisha kamilisha kila kitu kwa ajili ya kutua Yanga na alitarajiwa kutua nchini Julai 10 mwaka huu kwa maana ya jana Jumatatu. Na nukuu kutoka chanzo kikubwa ambacho tayari kimelipa taarifa gazeti la Sports Extra linalotoka Jumanne juu ya usajili wa kiungo huyo. Tunamshukuru Mungu baada ya Juma Shabani kuonyesha hali ya kugomea mkataba mpya na kupishana na kauli kwenye mambo kadhaa ya uongozi. Mara moja tulianza taratibu za kutafuta mbadala wake ambapo tayari tumeshakamilisha usajili wa beki wa kulia kutoka ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast Kouassi Attohoula na atatua nchini mapema kabisa Julai 10 tayari kwa kuingia kambini na wenzake, kilisema chanzo hicho. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe jana alisema kwamba wachezaji wote wataanza kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Wataungana na wachezaji wapya wote ambao usajili wao umekamilika, kisha tutaanza kutangaza mmoja baada ya mwingine, alisema Ali Kamwe. Beki huyo wa kulia anayekipiga katika klabu ya Ivory Coast ya ASEC Mimosas Kouassi Attohoula anatajwa kuwa mbadala wa Juma Shabani, lakini hiyo inakuja kulingana na Juma Shabani kugomea kuendelea kukipiga ndani ya Yanga akitaka kuondoka ndani ya timu hiyo. Beki huyo anasifika kwa uwezo mkubwa wa kupandisha timu kwa kupiga chenga, lakini pia akiwa na uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ya mbali, kupiga faulo, lakini pia akisifika kwa uwezo mkubwa wa kuwa na spidi kubwa ya kupanda na kurudi, tofauti na Juma Shabani ambaye kwa sasa amekuwa akipanda anashindwa kurudi kulingana na kuwa kibonge. Tofauti na hapo awali Juma Shabani alikuwa bora kabisa, lakini beki huyu ni kwa sasa ni bora kumzidi Juma Shabani.